Mpenzi mtazamaji, hapa tupo eneo la soko kubwa ndani kabisa, na kama uliwahi kusikia kuna mtu mmoja maarufu sana anaitwa Dubai Kona ya Viwango. Ndiyo, niko ndani ya ofisi hiyo ya Dubai Kona ya Viwango. Eneo hili ni maarufu sana kwa wakazi wengi wa Katavi wanafahamu. Watoto wa kike wakitaka viatu vizuri wanavipata maeneo haya. Na hapa niko na Dubai mwenyewe. Dubai, mambo vipi?
Aise, poa kabisa, poa sana yani.
Kwanza natamani kujua kwa nini wanakuita Dubai?
Kama unavyoona mimi ni mfanyabiashara lakini pia ni mtu ambaye yani nimejipambanua kwenye biashara yangu, aina ya vitu ninavyoleta wateja wenyewe wakaamua wanibatize kwamba wewe ni Dubai, kwa sababu kuna baadhi ya bidhaa zinafika Mpanda zilizokuwa hazifiki Mpanda, sawa. Sisi tumekuwa wa kwanza kuzidondosha Mpanda. Kwa hiyo ni kama zawadi fulani ambayo imetoka nchi za nje, lakini pia
Yaani tuseme katika viwango vile wanasema viwango vya hali ya juu, ndio maana wakasema sasa huyu ni Dubai Kona ya Viwango.
ya kiasi kwamba mtu akija humu mteja, sawa, bidhaa anazokutana nazo anahisi kama yuko nje ya nchi, kama yuko Dubai vile. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikapewa jina hilo hapo.
Sawa Bwana Dubai, unafahamu kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi?
Ndio nafahamu vizuri, lakini pia niipongeze kwanza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuna viongozi wetu wa mkoa Mwanamvua Mrindoko, lakini pia dada yetu, mimi namuitaga dada kwa sababu ni mtu ambaye anatulea sana sisi vijana, umeona, Jamila Yusuf, kwa sababu wamekuwa wakitoa sapoti kubwa kwa vijana, lakini pia kama walivyotuletea jambo hili, kwa sababu mimi nakumbuka mwaka jana nilisikia ili tamasha, sijui ni kama event, umeona, nilikuwa sipo Mpanda, lakini niliporudi nikakuta tayari watu wanaendelea pale uwanjani. Kwa hiyo nilishiriki kwa maana ya kwenda kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na mkoa wetu kiujumla. Kiukweli ni jambo ambalo naipongeza sana serikali yetu kwa sababu imeona mbali na tunajivunia kuwa na viongozi wa namna hiyo.
Safi kabisa. Mpenzi mtazamaji, maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi kwa mwaka huu wa 2024 yatafanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 2024. Na mwaka jana yalifanyika tarehe hizo hizo. Kwa mwaka jana Bwana Dubai, unakumbuka nini kilifanyika? Angalau mambo mawili tu ambayo ulipohudhuria pale uwanjani uliona yamefanyika kwa kiwango kikubwa.
Ya binafsi mimi nilitembelea vibanda mbalimbali, ni kwenda kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na kilimo, ni kwenda kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na utalii ndani ya mkoa wetu, lakini nilikwenda kujifunza namna bora ya utunzaji wanyama. Mfano, niliingia kwenye mabanda nikaona sifa za wanyama ambao tumejaliwa wapo katika mkoa wetu wa Katavi. Niliona simba, nilimuona chui, nilimuona kobe na vitu vingine. Kwa jambo ambalo lilinifurahisha sana, umeona. Na lakini kingine kilichonifurahisha zaidi ni aina ya watu walishawishika kwa wingi kwenda kushuhudia ile wiki ya Mwanakatavi. Kiukweli ni jambo lilikuwa kubwa sana ambalo binafsi japo nilichelewa kufika kwenye ile tamasha, kiukweli nilihuzunika sana, lakini kwa yale machache niliyoyaona ni mambo mazuri sana ambayo binafsi naipongeza sana serikali na niunga mkono. Na niseme tu kwamba mwaka jana nilichelewa na saizi mapema sana limenifikia, mimi nipo Katavi.
Sawa.
Umeona?
Mwaka jana ulienda kushiriki kama mtu uliyeenda kutembea tu kuangalia mazingira.
Ndio.
Lakini wewe ni mfanyabiashara, unaiona fursa kwako kwa wiki hiyo ya Mwanakatavi na wewe kupata eneo ndani ya uwanja ule wa Azimio?
Ya hayo ni malengo yangu pia, kwa sababu mwaka jana sikushiriki, lakini nitamani niwe miongoni mwa wananchi walioshiriki. Sasa mwaka huu kwa sababu limetangazwa mapema sana, niko kwenye maandalizi kabambe ya kupata eneo kwanza pale, sawa, ili niweze kuonyesha vile vitu ambavyo havifiki Katavi. Unajua Katavi ya sasa ni tofauti na Katavi ya zamani. Kwa na imani kuna watumishi wanakuja wanahamia Katavi, sawa, inawezekana walikotoka walikuwa hawajui Katavi ikoje. Katavi ni sehemu ambayo tuna fursa nyingi sana, umeona. Lakini sasa mimi nitakwenda pale kuonyesha ni aina gani za viatu ambazo vile walivyokuwa wanatamba navyo, hususan mtu ametoka Arusha, ametoka Mbeya, ametoka Dar es Salaam, ametoka Mwanza na miji mingine yote mikubwa ambayo wanajua vitu vizuri, umeona. Sasa na mimi nitachukua bidhaa zangu nitapeleka pale ili watu waone, na kuhakikishia hilo bwana mkubwa, nimeagiza mzigo wa kutosha ili watu watapofika pale wajifunze mambo mbalimbali yanayohusiana na viatu. Lakini pia sisi Katavi tuna maziwa, tuna mbuga, umeona. Labda nitakuwa nitoa elimu, kwa mfano viatu vinavyo mtu anakwenda beach party ni aina gani ya viatu avae, Lakini tunaweza kutengeneza event kwenda mbuga za wanyama, ni aina gani ya viatu vinavyostahili. Lakini pia tunaweza kwenda labda mto Mapacha, umeona? Kwa hiyo nikaandaa aina fulani ya viatu ambavyo vinastahili. Lakini kuna party, kuna kitchen party, kuna happy birthday party, na aina gani ya viatu ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo mimi nitatoa elimu pale nitakaposhiriki, nitakuwa natoa elimu, lakini pia nitakuwa na mzigo ambao mteja yoyote ambaye atapenda, na imani atapenda kwa sababu ni mzigo ambao haujawahi kuja Katavi. Kwa hiyo nitaudondosha mzigo pale huku natoa elimu, lakini pia watu waendelee kununua bidhaa na kwa bei nafuu. Unajua zamani tulikuwa tunasingizia kwamba lami koga imefunga, lakini sasa hizi serikali yetu imefungua njia. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini nitaleta mzigo, watu wataenjoy kabisa.
Mpenzi mtazamaji, nikwambie tu huyo ni Dubai Kona ya Viwango, amekwambia kwamba ameagiza mzigo wa kutosha kwa ajili ya kupata banda pale ndani ya uwanja wa Azimio, na yeye akiunga mkono maadhimisho hayo, ikiwa ni juhudi za serikali yetu ya mkoa wa Katavi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Una wito gani kwa wafanyabiashara wenzako ambao wanakutazama sasa?
Kiukweli kabisa wafanyabiashara wenzangu, cha kwanza kabisa yani inabidi tutoke. Umeona, yani kwa mfumo wa biashara kwa sasa umebadilika. Huwezi kulinganisha mfumo wa biashara wa sasa na miaka 10 au 15 nyuma. Huu mfumo ni yani lazima utengeneze mazingira ya watu kukuamini wewe kupitia hiyo bidhaa yako unayouza, hiyo product unayoifanya, hiyo unauza cement, hiyo unauza nini, lakini pia lazima watu wajue wewe unauza, unauzaje. Unaona? Kwa mimi nataka watu wafahamu zaidi kuhusiana na biashara yangu ya viatu, lakini pia zile staili ambazo zilikuwa hazifiki Mpanda Katavi, basi wajue kwamba zinapatikana Dubai Kona ya Viwango. Umeona? Lakini licha tu ya mimi kwenda pale, lakini itakuwa ni sehemu ya kujifunza zaidi kwenye mabanda ya watu wengine. Kwa hiyo na washauri wafanyabiashara wenzangu, twende kwa wingi pale, tutengeneze mabanda, tutoe elimu, lakini iwe ni sehemu hata sisi wenyewe kujiingizia riziki na kumuunga mama yetu mkono Samia kwa makazi ziendelee. Umeona? Kwa hiyo tuende pale, hiyo ni sehemu ya kazi na kazi ziendelee.
Mwaka jana wiki ya Mwanakatavi ulienda pale ukaangalia vizuri, ukaona mambo yaliyofanyika pale.
Ndio. Ndio.
Unatamani mwaka huu nini kifanyike kwa ukubwa?
Kiukweli mimi najua mengi mazuri yalifanyika, lakini kwa nikiangalia lile tamasha jinsi lilivyokuwa, yani mimi natamani liwe zaidi, yani mara tatu zaidi ya pale, kwa sababu inawezekana kwa namna moja au nyingine kutokushiriki kwangu kuna baadhi ya vitu navyo vilifeli, umeona. Lakini serikali ilijitahidi kutuhamasisha tuweze kufika. Bahati mbaya mimi sikuwepo, lakini kwa sababu nitakuwepo safari hii, mimi kwa kuiunga mkono serikali yetu nitatumia kila njia na jitihada za kushawishi watu wengine ili jambo lile liweze kuwa kubwa zaidi.
Neno moja au maneno mawili kwa wakazi wa Katavi, unawaambia nini kuhusu hiyo wiki ya Mwanakatavi?
Ndio. Bwana, okay, cha kwanza kabisa Katavi ni yetu, yetu sote, tujivunie, tuipiganie na tuiendeleze kwa namna yoyote ile. Hiyo hiyo kama mikoa mingine ya kijanja, kwa sababu mimi huwa nasafiri mikoa mingi sana na nimeona serikali, mfano naona natengeneza mitaro nini, nimeona Katavi inayokuja miaka 3 mbele, sio hii tunaizungumza. Mimi ni miongoni mwa wafanyabiashara niliyokuwa nakuja Katavi na kuondoka, lakini nilikuwa nikizunguka nikirudi Katavi, umeona, naona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo ni mkoa ambao unakuwa kwa kubwa sana. Kwa hiyo kiukweli mkoa wetu una fursa kubwa, kwa hiyo inatakiwa na sisi tufunguke tu wabunifu na tuitangaze mkoa wetu wa Katavi. Umeona? Kwa mfano naweza nikasema mwezi kama uliopita ilikuwa tarehe 7, mimi niliandaa event ya kwenda Karema. Kuna baadhi ya wananchi wa Katavi walikuwa hawajawahi fika Karema. Kwa hiyo nilitumia kwa sababu napenda kuisupport serikali, nitumie ile event kwanza watu wakaone bandari pale, waangalie namna utendaji wa kazi, lakini pia iwe ni sehemu ya kuiunga mkono serikali yetu. Kwa hiyo tulikwenda kwa ajili ya kutalii pale, lakini tulifurahi kwenye zile fukwe, unaona. Kwa hiyo na mimi natamani sana kiukweli wananchi wenzangu tuweze kuipambania Katavi, tufanye kazi kwa bidii na Mungu awabariki zile kazi za mikono yetu, kazi halali. Umeona kama hivi unavyoona tunauza viatu na vitu vingine. Kwa naamini kila mmoja akijitoa walau 60% hii Katavi, si miaka 3 niliyosema, inawezekana mwaka mmoja na nusu tutakuwa mbali zaidi.
Anaitwa Dubai Kona ya Viwango. Mimi naitwa Malak na hii ni Phinu Media.